E bwana, so kinyonge movie inaanza mitaa hii hapa. So usisahau kusubscribe hapo, ku like na comment ili kuendelea kupata midude vibaya mno. So movie inaanza na kumwonyesha bibi huyu hapa akiwa kwenye competition ya mathematics na kaka yake. Huyu kaka yake bwana ni mtu mmoja kati ya anamuigizia majibu muda wote mdogo wake. Yeye kwamba kichwani sio kwamba zipo, lakini ni moja kati ya wanafunzi ambao waliograduate kwa marks za juu vibaya mno, na alimsingizia mdogo yake kwamba amemchiti. So tutakuja kuona sasa namna gani kwamba mchizi mpaka amegulikana kwamba yeye ni mtu mmoja mwenye akili, lakini competition kashindwa. Leo hii hapa kwenye mtihani mchizi akamaliza mtihani mapema. Umeona alivyomaliza mapema akagundua ah, mbona mimi kama sielewi hivi darasani. Akanyanyuka akamwambia mwalimu, mimi nishamaliza, njoo chukua. Sasa mwalimu kuja kutazama hivi akagundua kwamba mbona huyu kama ni chiti. Akamsingizia ndugu yake kwamba amemchiti mtihani, kwamba alishafanya exchanging ya majina ya mitihani, na kweli ndugu yake akaonekana kwamba amemchiti ndugu yake, kwamba mtihani wake amechukua yeye na yeye, kwamba mshikaji ameshagundua kwamba mimi nishafeli, yani siwezi chochote. Kwa hiyo bidada alivyokuja kutazama hivi akagundua kweli kabisa mimi nimeshafeli mzee. Kuja kuangalia hivi bila kila kitu akaona matokeo yameshatoka. Wazazi wakifurahi vibaya mno kuona mtoto wao wa kiume ameperform. Baba alimpiga kibao mtoto wake wa kike na akamfukuza nyumbani kabisa. Siwezi kukaa na mtoto ambaye anafeli tu miaka yote. Kwa hiyo ondoka katika nyumba yangu. Bidada akaona sio swala, akaamua kwenda na maisha yake nini, akafight namna nyingine, na leo hii hapa sasa ndio imetoka kwamba tangazo kwamba kuna mashindano mzee ya kufanya hesabu. Sasa bidada akaona sio swala, hii ndo nafasi yangu ya kurudisha tena heshima yangu ndani ya hii nchi. Basi bidada moja kwa moja akajiandaa fresh na moja kwa moja kudondoka mpaka mitaa ile pale ya competition inapofanya. So na yule mshikaji akaonekana ameingia pale, ni moja kati ya watu ambao wanaheshimika sana kwa miaka michache iliyopita kwa jinsi alivyoperform vizuri kabisa. Akawa na mdoubt pale ndugu yake kwamba anajua tu wewe yuko zero, lakini bidada mwenyewe anaelewa kwamba huyu swala la kwanza likatoka pale mzee. Lilivyotoka lile swala la kwanza likapewa kama dakika moja hivi. Bidada ile anakuja kufanya hivi, anaandika jibu moja kwa moja, anapiga hivi, ndugu yake tayari ameshamuwahi mzee. Kwa hiyo swala la kwanza akapigwa kiasi hicho hapa. Bidada akawaza akagundua huyu ananiigilizia, nitafanya nini sasa? Akawa anaandika jibu kwa anafuta, anaandika jibu kwa anafuta. Sasa bidada akakaa akawaza akasema, hem, ngoja huyu inabidi kwamba nijue. Swali jingine likatolewa, hili swali sasa likawa ndo gumu, yani ni moja kati ya swali gumu vibaya mno. Sasa mshikaji akawa anataka kumuigizia dada yake, lakini dada yake akawa anaficha huku, anageuka, akashagundua kwamba huyu anataka kuniibia, so ngoja nimuone bidada pale pale. Mshikaji akaanza kumwambia kwamba huyu anataka aniigizie. Watu wote wakadoubt, wakashagundua kwamba huyu anataka kuchiti, watu wakamsearch nini, wakagundua ana chochote kile cha maana. Basi mshikaji ile kutoka hivi majibu akajulikana kwamba aha, kumbe huyu anahitaji kunifanya mimi na chiti. So kuna swali moja la kihistoria likatokea pale kwamba mshikaji akapewa swali la kihistoria labda afanye pale atoe jibu. Basi mshikaji alivyochaguliwa pale akawa anawaza. Sasa wazazi wake pia walikuwa washagundua kwamba huyu mshikaji kwenye hili swali hayupo sawa kabisa. Sasa mwamba alivyovunja hivi chini akaona amefeli moja katika hili swali. Basi wakarudishwa tena pale, wanabidi waendelee na maswali mengine. Wazazi wote wakajua da, tayari mwanetu ameshafeli. Basi wakarudi pale ili wamalizie maswali machache ya mwisho ili wajue nani mshindi na nani atatoboa ndani ya maswali haya hapa. Wakageuka wote kwa pamoja wakaonyesha kwamba kuna swali sasa, hili swali ni gumu, kila mtu alivyoangalia hivi akagundua hili swali too much. Bidada akafumba macho na kuvuta hisia za mbali vibaya mno, ili ajue hili swali atalisolve vipi. Akamgeukia ndugu yake na moja kwa moja dakika zikaanza. Bidada akaanza vituko vituko fulani hivi, yani analeta leta vituko na imradi tu kaka yake. Sasa akawa anaandika hivi jibu. Sasa kaka yake ni moja kati ya mtu ambaye anaweza akajua jibu. Alivyoangalia hivi akamchiti, akanyoosha hivi akasema jibu ni hili hapa. Watu wote wakamcheka kwamba mshikaji akagundulika kumbe huyu hapa ni anamchiti ndugu yake daily.